Na Mrs. Samuel Gripper. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ame sana.
Hata akijibu mmoja inatosha kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja. Jamani, kuna vitu vichache naamini kwa sisi tuliopo kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima, sisi wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee, wote tunaguswa na upendo kwenye engo mbalimbali. And as far as I know, upendo uko wa aina nyingi sana. So leo tuko na pastor pamoja na mama pastor, ambapo kwa muda mchache ambao tulionao tutaenda kusikia kutoka kwao, washirikiane na sisi ama they should share with us some part of love ambayo inahusisha sisi wote. Upendo uliopo kati yao wao mume na mke ni wakati ya watu wawili, lakini kuna ile upendo ambalo we can share with anybody. It doesn't matter if it's your wife, your husband, your friend, your brother, your sister, whoever. So familia, takuwa nauliza maswali machache alafu tutaendelea mbele, sawa? Jamani, mko tayari? Mko tayari? Mbona kama mko tayari hivi jamani? Mko tayari? Pipi zinawachanganya. Mko tayari jamani? Aya, sasa ile hapa swali nitalipeleka kwako Pastor. Hebu tuambie kwa kimtazamo wa kibiblia, what is love?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona. Karibuni sana hapa panaitwa TTM. Na tunachokifanya hapa sasa ndio mahubiri ya leo. Kwa hiyo kama unachukuaga notes, chukua notes. Kwa tuna vitu vingi sana vya kuzungumza kwa pamoja. Kwanza kabla ya kujibu what is love kwa msingi wa Biblia,
Yes.
nianze kushukuru kwa vile ambavyo umetafuta a starting point, mahali pa kuanzia.
Oh, glory, glory to God.
Mara nyingi waga tunafeli sana, kabla sijajibu hilo swali, waga tunafeli sana tunapokuwa tunahangaika kutafsiri vitu nje na nini Biblia inazungumza. Hapo ndipo mahali ambapo huwa tunafeli. Kwa hiyo ukitafsiri love nje na nini Biblia inazungumza kuhusu love, umefeli. Ukitafsiri biashara nje na nini Biblia inazungumza kuhusu biashara, umefeli tayari. Hata kama utapata hela, kwa sababu kupata hela sio mafanikio, si ndivyo? Vipo vikubwa zaidi ya hivyo. Ukitafsiri mahusiano nje na nini Biblia inazungumza kuhusiana na mahusiano, umefeli. Kwa nini watu tunashindwa kutafsiri mambo kutoka kwenye msingi wa nini Biblia inazungumza? Ni kwa sababu huwa tunadhani kwamba Biblia ni kitabu cha kanisani. Yaani ni kitu fulani au ka kitabu fulani ambako kananipa tu mwongozo juu ya mambo yangu ya kiroho basi, na akataki kupewa nafasi katika maisha yangu yote kwa ujumla. Na ndio maana kila mtu akiwa anataka kuanza biashara ataangalia Google inazungumza nini, ataangalia nani aliandika nini kwenye kitabu cha ujasiriamali, lakini hakuna anayeanzia kwenye Biblia inazungumza nini. Kwa hiyo kuanzia kudefine love kwenye msingi wa nini Biblia inazungumza, tumeanzia mahali pazuri sana. Na Biblia inazungumza vitu vingi sana kuhusiana na upendo, na haitoi maana moja ya upendo. Hakuna a specific meaning ya nini upendo ni katika Biblia, lakini Biblia imekuwa ikielezea aina mbalimbali za upendo, lakini pia imekuwa ikielezea namna mbalimbali ambazo mtu anaweza kuwa moved katika kupenda, anaweza kaingia katika kupenda. Na hizi namna ndizo hasa zimetengeneza aina za upendo ambazo huwa tunazisoma katika Biblia. Kwa bahati mbaya sana lugha yetu ya Kiswahili na hata Kiingereza nadhani haijagawanisha upendo katika maeneo ambayo Biblia inagawanisha. Upendo au love ni love tu, lakini katika msingi wa lugha ya Kiyunani upendo umegawanywa basing on ile motive ya kwanza iliyomuingiza mpendaji katika huo upendo. Sasa kuna motives nyingi sana hapa, lakini mimi nitazungumzia nne tu kwa haraka haraka ili niweze kujibu hili swali ambalo dada Belinda ameuliza. Kwanza, kati ya vitu vingi vinavyoweza kumfanya mtu aingie katika love, katika upendo, kupenda tu kawaida au vyovyote vile, kwanza ni hisia. Hisia ni za kwanza. Inaweza ikawa hisia, inaweza ikawa passion, inaweza ikawa ni ile sexual desire, hisia ya kuwa na jinsia ya tofauti na vitu kama hivyo. Na kutoka katika msukumo huo ndio panazaliwa upendo unaoitwa eros. Ni upendo baina ya wapenzi, ni upendo wa kimapenzi. Kwa hiyo upendo unaanza kutafsiriwa kulingana na ile nguvu iliyomsukuma mpendaji katika huo upendo. Na sasa hapa tutashtuka napozungumzia desire, napozungumzia hiyo sexual desire na emotions na lust na vitu vyote. Sasa niseme desire. Unaweza nikisema lust ni kitu kingine zaidi cha ndani sana. Tukae kwenye desire. Unaweza ukadhani kwamba kuwa na shauku ya au kumpenda mtu wa jinsia tofauti ni tatizo. Sio tatizo. Emotions, passion, sexual desire ni zawadi ambazo Mungu alipomuumba mtu alimkirimia, alimpa.
Lakini sasa issue inaanzia hapa, hapa ndio mahali penye mtihani. Issue inaanzia hapa ni kwamba vitu hivi vimewekwa ndani ya mtu vitumike kwa utaratibu maalum. Na utagundua kwamba chochote kikubwa ambacho Mungu alipata nafasi ya kuweka ndani ya mtu huwa kimefungiwa mipaka mikubwa sana ya matumizi kuliko unavyoweza kufikiria. Unajua kwa nini watu wanatakiwa kuwa wanyenyekevu? Sio kwa sababu sisi ni wanyonge, ni kwa sababu ndani yetu kuna vitu, kuna nguvu ambavyo nikisema niviachie tu vizagae, hapa hakuna mtu ambaye analingana na mimi. Mimi ni kila kitu. Kwa the fact kwamba nimebarikiwa kwa kila kitu ni sababu ya kwa nini natakiwa ni mnyenyekevu. Kwa vitu vyote vya thamani ambavyo Mungu aliviweka ndani ya mtu huwa vinahitaji nguvu kubwa sana ya kuvicontrol na kuvitisha. Kwa hiyo passion, emotions, desire, vyote hivi ni zawadi za thamani ambazo Mungu ameziweka ndani ya mtu, lakini zinahitaji nguvu ya kuvitiisha ili vifanyike na vitumike katika wakati. Lakini pia kuna motive ya pili au nguvu ya pili ambayo inaweza ikamsukuma mtu katika love ni commitment. Commitment. Commitment ndio inazaa upendo ambao huwa tunaita philia au phileo, upendo wa kirafiki. Tunakumbuka habari za Jonathan na Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Anasema kwamba Jonathan akampenda Daudi, yani roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi sana kiasi ambacho jamaa akampenda Daudi kuliko hata roho yake. Ile ni commitment. Tunakumbuka habari za Rutu pamoja na Naomi mama mkwe wake. Baada ya yule mama mkwe kufiwa na watoto wake wawili, amebaki sasa na kamwana zake wawili. Opa akaamua kuondoka. Maandiko yanazungumza akambusu mkwewe, akasema mimi siwezi kwenda na wewe. Na Naomi alikuwa amewapa ruhusa kwamba kila mmoja anaweza akaenda kuolewa kwengine akiamua. Sasa Rutu akawa na fikra tofauti, akasema mimi sitaondoka, nitaambatana na wewe. Sasa hapa ndipo mahali pa msingi sana. Angalia, Opa alimbusu Naomi lakini akaondoka. Na hapa ndipo watu tunapochanganyikiwaga sana. Kuna vitu ambavyo wengine wanaweza kavifanya tukadhani kwamba ni commitment. Wameweka commitment na sisi kwamba watakuwa na sisi katika hali zote. Kumbe ni kama Opa, ni kama pia Yuda Iskarioti anambusu Yesu lakini anafanyaje? Anamsaliti. The true commitment ni kwamba ni kile ambacho akizungumza Ruth kwamba nitakwenda na wewe popote. Ndugu zako watakuwa ndugu zangu, wazazi wako ni wazazi wako, chochote ulichonacho ni cha kwangu. Sasa aina hiyo upendo inazaa upendo ambao unaitwa philia au phileo. Ni upendo wa baina ya marafiki. Lakini aina ya tatu kuna upendo ambao unatokana tule pipi. Okay. Kuna upendo ambao unatokana na bondi ya damu. Wewe ukizaliwa ni nini? Nitakula tu, mbona tunafanya hivi vitu? Umeona ni issue ya undugu zaidi. Mfano wewe ukizaliwa na ndugu yako katika familia moja, hautakuwa na option zaidi ya kumpenda. Hata kama utampenda katika aina nyingine za upendo, lakini utampenda kwa sababu ni ndugu yako. Hapa tunapata upendo mwingine unaitwa storge, upendo wa baina ya ndugu au storge. Lakini upendo mwingine ni upendo wa agape. Sasa agape ndio the highest of all. Upendo wa agape ni upendo wa Mungu, lakini pia ni mwenendo wa Mungu ndani ya muamini. Yaani mtu aliyemwamini Kristo ndio anayeweza kudemonstrate huu upendo wa Mungu kwa watu wengine. Ni upendo ambao ni unconditional, hauna masharti. Ni upendo ambao ni self sacrificing, unajitoa, unatanguliza zaidi kujitoa, hausubiri malipo. Yote ambayo ninayafanya nayafanya kwa sababu ninapenda na sio kwa sababu nasubiria kupokea something in return. Na ndio maana nzima ya upendo wa agape. Na ndio kile ambacho sasa Paulo anakizungumza katika Korinto wa kwanza sura ya 13. Sasa kwa kufupisha swali lako, ukitaka kujua upendo ni nini, angalia zile sifa za upendo ambazo Paulo anazizungumza katika Korinto wa kwanza 13. Anataja upendo ni una uvumilivu, vitu vingi sana pale anavitaja. Na kinachonifurahisha zaidi, Paulo katika Waefeso sura ya 5 anasema kwamba enyi wake watini waume zenu kama ilivyo kumtii Kristo. Kwa hiyo anachokifanya, anataka kufanya hizi aina zote za upendo zilizobaki zichukue reference kwa upendo wa agape. Kwa kama nipo katika mahusiano, reference ya namna gani nitampenda mtu ninayehusiana naye hata kama nimekutana naye kwa upendo wa eros, reference ni upendo wa agape. Ndio Paulo anachozungumza. Enyi wake watini waume zenu kama ilivyo kumtii Kristo. Enyi watoto watini wazazi wenu kama Kristo. Kila kitu kama Kristo. Kwa hiyo agape ndio reference ya vile ambavyo natakiwa kubehave mahali popote. Kwa hiyo tutaka kujua maana ya upendo na vitu vyote kuhusiana na upendo, nadhani Wakorinto wa kwanza 13 inatupa mtazamo mzuri sana wa kuanzia hapa.
Badiliko Kamili.
Nilikuwa nimetekewa na upendo wa agape. Kwa hiyo nilikuwa naendelea. Alright. So jamani tunaenda sawa, kuna upendo wa eros. Kwa hapo kati nyinyi mna upendo wa eros, alafu pia mna upendo wa agape.
Lakini tunachukua reference kwa agape.
Ili niweze kupata kwa agape. Lakini sasa wa eros pia upo.
Upo, hauwezi kukosa, sababu sio mbaya, kimsingi sio mbaya.
Upo. Okay. In short, ila eros haitakiwi kati ya kaka na dada.
Sio mbaya. Yes, haitakiwi.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa.
Nimeelewa. Jamani, tunaenda sambamba jamani. Alright, so back to upendo wa agape ambao ndo umesema ni highest level ya upendo, na kuna point ambazo umezongea ngumu kidogo ambazo imenipa tena swali lingine kwamba huo upendo wa agape. Sasa kama mtu hajamwamini Kristo, hajaokoka, anaweza kupractice upendo wa agape?
Kimsingi hapana. Mtu ambaye hajaokoka hawezi kupractice upendo wa agape. Na hii haimaanishi kwamba hatapenda. Atapenda, lakini sio kwa upendo ambao ni unconditional. Atakupenda sana kama mpenzi wake, lakini huo upendo unaweza kuwa na masharti mengi sana. Na kwa nini nasema hapana? Kwa sababu maandiko yanazungumza katika Galatia sura ya 5 juu ya tunda la Roho Mtakatifu, na katika tunda la Roho Mtakatifu unatajwa agape kama sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu. Sasa tunda la Roho Mtakatifu ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini, sio ndani ya mtu asiyeamini. Kwa Roho Mtakatifu hawezi akazaa tunda la upendo wa Mungu ndani ya mtu asiyeamini. It's very true kabisa kwamba Mungu ametupenda kwa upendo wa agape, lakini swala la kuukubali huo upendo na kuupokea ni la kwetu. Kwa naupokea alafu naanza kufanyaje? Ku practice. Maandiko yanazungumza katika ukota ongezea. Maandiko yanazungumza katika Yohana, waraka kwanza wa Yohana, nilikuwa nimeinoti hapa. Kama tunaweza tukaipitia haraka haraka. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Kama una Biblia yako kwenye simu, tunaweza tukaitumia hiyo. Nitasoma haraka haraka hapo. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 4, nisaidie basi mke wangu kufunua. Unanikimbia tena. Huu upendo tunaozungumzia.
Mstari wa ngapi?
Sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 21, kwa haraka haraka tuipige hiyo, alafu tuone kitu ambacho maandiko yanazungumza juu ya nani, hata ukisoma juu ya nani ambaye anaweza kufunua upendo wa agape. Yeah, anasema
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
yeah. Yeah. Umeona hiyo kitu eh? Kila apendaye kwa pendo la Mungu amezaliwa na Mungu. Kuna watu ambao hawajazaliwa na Mungu kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili, si ndivyo? Kwa hawawezi, they are incapable ku practice hiyo pendo ya agape. Hebu tuendelee mbele kidogo pale, anasema.
Naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Okay.
Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Aha.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Aha.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Aha.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Sasa hapa anasema kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Ndani ya mtu ambaye hajamjua Kristo, hajampa maisha Kristo, hamna Roho wa Mungu. Hicho ni kitu ambacho wote tunakifahamu. Alafu anazungumza mstari wa 14 anasema
Na sisi tumeona na kushuhudiwa ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Aha.
Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Ah.
Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Sasa wewe kwa muda wako unaweza kaenda mpaka mstari wa 21, anaelezea vitu vingi sana pale kwamba ni mtu pekee aliye ndani ya Kristo, aliyemkubali Kristo, aliyekubali kazi ya msalaba, ndiye huyo anaweza kupenda upendo wa Kristo. Hauwezi ukademonstrate kitu ambacho hakijafanyika ndani yako. Kwa mtu mwenye uwezo wa kuonesha upendo wa agape ni mtu ambaye lile pendo la agape limeleta athari katika maisha yake ya ndani kabisa. Kwa mtu ambaye hajamjua Mungu anaweza akapenda kwa aina zote za upendo ambazo tumezitaja, lakini sio kwa upendo wa agape. Hata kama atafanya mambo ambayo yanaweza yakaonekana kwamba yanalingana na upendo wa agape, haiwezi kawa pale. Utanoti vizuri wakati Paulo anaandika Wakorintho wa kwanza 13 anasema kwamba hata nitoe mali zangu zote, hata nitoe mwili wangu. This means kwamba kuna watu ambao wanapenda to the extent kwamba wanaweza wakatoa mali zao na vitu vyao, lakini ndani yao hayupo Mungu. Kwa hilo pendo ni batili. Pendo la agape lazima kwanza chanzo cha ndani awe ni Mungu mwenyewe, sio hisia za mtu, sio kujitahidi kwa mtu, sio chochote kile ambacho mtu anakifanya. Ni tunda la Roho ndani ya mtu, ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu aliyemtambua na kumkubali Roho Mtakatifu. Yeah.
Haleluya, haleluya. Naendelea kutafakari kama nina pendo la agape. Na sawa, alright. Rey ama mama mchungaji, ili swali ni la kwako. Mimi nimesema naendelea kujitafakari kama nina pendo la agape kwa kweli. Hiyo unconditional love nitatafuta kwa muda wangu binafsi, ama nikipata muda sasa hivi nitauliza, maana nikiangalia Anyway, sawa. Okay, Ray, upendo kama upendo wa agape ni upendo wa kweli usio na masharti, sawa? Sasa nawezaje kujua kwamba ninapenda kwa upendo wa agape na ninapendwa kwa upendo wa agape? Mfano labda bana we, mama yangu kama ilivyosema pastor hapo before kwamba ndugu yangu ama mama yangu by default itabidi tu anipende, umeona eh? Yaani hana namna. Kwa wale bana, hata nijue kama kuna pendo la agape au sio, yani najua ni mwisho wa siku, yani by default inabidi anipende. Sasa bwana, pale kwenye upendo wa eros sasa ndio baby, sasa mimi nataka nijue kama nampenda upendo wa agape na mimi najipenda na ananipenda upendo wa agape, najuaje sasa hapo?
Okay. Tuende kwenye ile Corinthian 13, wa kwanza 13, pale Paul anapozisema zile characters za upendo. Pale ametaja sifa nyingi: upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo. Okay, haitoshi tu kusema kwamba anakuvumilia. Yaani kipimo sio unavumilia vingapi. Kipimo ni duration, how far unaweza ukavumilia. Maana unaweza ukaa unakaa unavumilia, lakini you are counting kwamba nimekuvumilia hiki, nimekuvumilia hiki, ndio unakuja pale pa upendo hauhesabu, unakaa unahesabu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaanza kuchuja, ku calculate kwamba anavumilia, unaweza ukavumilia kwa ukubwa gani, sio kwa mangapi. Sijui you feel me? Baby, can you feel in?
Naweza kuongezea hapo. Unajua wakati mwingine Petro aliwahi kukutana na, walikuwa wamekaa na Yesu, alafu Petro akamuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosea au anikosee mara ngapi ili nimsamehe? Yesu akamwambia 7 mara ngapi? 7 mara 70. Tunakumbuka hiyo kitu. Sasa Yesu alikuwa anamfundisha Petro, ndio kitu ambacho mke wangu baby mama la mama alikuwa anazungumza, ni kwamba masuala yote yanayohusu upendo, yanayohusu msamaha sio issue za frequency, mara ngapi nimefanya, ni issue za duration. Kwa kiasi gani naweza kufanya, kwa umbali gani, kwa wakati gani naweza kufanyaje kufanya. Ndio kitu ambacho Paulo anazungumza. Hizi sifa zote za upendo, sio kuvumilia kunini, hata mtu ambaye hajaokoka anaweza kuziigiza. Lakini utaweza kujua tofauti ni pale ambapo kwa muda gani anaweza kufanya, sio mara ngapi. Kuna watu ni waaminifu, anaweza akafanya mara nyingi sana katika maisha yako kudemonstrate hizo sifa na nini, na usijue kama ni fake, kwa sababu haujapima kwa umbali gani anaweza kwenda. Sehemu nyingine, ingawa ni nje ya context, lakini naweza nikaiba lile neno. Maandiko yanazungumza kwamba atakayevumilia hata mwisho, si ndivyo? Sio atakayevumilia mara 5, mara 6, mara 7. No, sio issue ya frequency, ni issue ya duration. Kiasi gani, kwa umbali gani unaweza ukafanyaje ukavumilia. Ukisoma mstari wa 8 pale mpaka mstari wa 10 ngapi? 13 sijui ya hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 13 ambao tumekaa. Paulo anazungumza kwamba ikiwepo unabii utabatilika, sijui zikiwepo karama zitabatilika, lakini pendo litafanyaje? Litadumu. Sasa hii inamaanisha kwamba kuna karama, kuna uwezo, kuna vitu ambavyo Mungu ametupa, na hivyo vitu vinatumika sana kwa wakati huu tuliopo hapa, lakini katika maisha baada ya haya havitafanya kazi. Lakini upendo unatumika katika maisha haya na maisha ya baadaye. Kwa upendo ni issue ya eternity, ni issue ya umilele, sio issue tu ya hapa katikati au mara ngapi inafanyika, sio issue ya interval. Sasa kwa kujibu ile swali, kuongezea hapa ambapo alikuwa anajibu Rema hapa kwamba nitajuaje kama mtu ananipenda kiukweli, usikae peke yake kuangalia hizi sifa za upendo zinazotajwa na Paul, lakini pia angalia muda atakaokaa katika hizo sifa. Kama yeye ni mvumilivu, usiupime uvumilivu wake kwa mara ngapi amekuvumilia. Pima uvumilivu wake kwa muda gani atakuwa tayari kukuvumilia. Ukichukua barafu, wakati nazungumza mfano mara nyingi, ukaliweka barafu juani alafu ukaondoka, utatoka na uongo, utasema kwamba barafu hata ukiweka juani aliyeyuki. Ni kwa sababu hujaipa muda. Ukikaa ukaipa muda ile kitu, utaona inaanza kuyeyuka. Kwa hiyo utakapotoka pale hautasema barafu aliyeyuki juani, kwa sababu uliipa muda, alafu muda ukatoa matokeo yaliyosema kwamba kumbe ni issue ya muda, muda ukipita uwaga ngoma inayeyuka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa anazungumzia mama la mama.